Music video director kutoka nchini Tanzania ameibuka na sakata ambalo linaendelea katika mtandao wa kijamii linalomhusisha mwanamuziki wa nyimbo za Injili GOODLUCKGOZBERT na kumshutumu yale yote aliyoyazungumza si ya kweli. Na haya ndiyo aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram. Tatizo lilianza hapa. Hii video tulishuti mnamo mwaka 2021, Goodluck akishirikiana na Upendo Nkone, na ndiyo video ya gharama sana Gozbert kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu za msanii. Msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko. Aliamua kufanya haya akijua kwa gharama zile za video zilizotumika isingekuwa rahisi management kuacha kuitoa hii video, lakini management iliamua kutoitoa hii video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo mambo mengi sana msanii ameongea uongo juu ya management ambayo alikuwa amefanya kazi nayo. Mimi binafsi nimeshuti video 8 za Gozbert na zote zimelipwa. Sasa kauli yake ya kusema kuwa video zote amefanya hazijalipwa sio kweli. Endelea kufuatilia channel yetu OFFTRACK TV, subscribe, share and comment.